Ati kuna watu ambao wametenga shilingi 100,000 za kucelebrate Christmas. Kuna wengine wametenga ni 250 za kucelebrate hiyo kitu, si ndio? Na kile wana celebrate hakijaandikwa kwenye maandiko. Maandiko gani yanasema Yesu alizaliwa tarehe 25? Kwa taarifa yako ama for your information, do you know that habari za Mary kupata mimba alipelekewa mwezi wa sita? Sasa Christmas inafaa kuwa mwezi wa tatu. Ukipiga mahesabu yako vizuri. Lakini kwa sababu mnataka kupumbazwa, mna celebrate Christmas December, Yesu akiwa na miezi 6 ndani ya tumbo ya Mary. Ushaisikia mtu anazaliwa na miezi 6? How? Si tuache tu mchezo tafadhali bana. Nyinyi ndio mna confuse hii maneno. Lakini unajua nini? Sio kupenda kwenu. Mimi hata sitaki uniwishie Merry Christmas. Kwa sababu as you are speaking, Yesu ako na miezi 6 ndani ya tumbo, hajazaliwa bado. Kwani mwalimu wa hesabu aliwa confuse ama? Mimba mtu kama mtu amepata mimba mwezi wa sita anafaa kuzaa mwezi wa tatu. Ndio hapo kunafaa kuwa na Christmas, si ndio? Lakini nyinyi mnaharakishanga mambo. Sasa wakati Yesu atakuwa anazaliwa ako na mwezi 1, ndio nyinyi mnataka kumsulubisha. Mumupige mijeledi na mumufue nguo, mumuaibishe na mumukundishe makali. Ati sasa ati amewakufia kwa dhambi zenu. Kwani kulikuwa na makosa kwa Bible kuandika nini ujumbe ulikuja mwezi wa sita? In the sixth month, mwezi wa sita. Ndio Mary alienda akaambia, unajua nini Mary, utapata mimba na itakuwa ni ya Roho Mtakatifu. Tukianza kuhesabu from mwezi wa sita, utapata vizuri Yesu anafaa kuzaliwa mwezi wa tatu. Sasa nyinyi mlitoa wapi Disemba? Oi, mnichanue bana, nisikuwe kwa giza peke yangu. Na kama kuna watu pia wanafurahia ni hizi apps za kukopesha pesa, kwa sababu wanajua vile mmeharibu pesa itabidi tena murudi hapo mkawakope tena, wawagonge na mainterest ya hali ya juu. Lewa kabisa, nunua nguo, chinja, nunua unga ya ngano, fanya vile utafanya, but ujue Januari inakungoja na utapambana na hali yako vizuri. Sasa najua hata kuna watu kuanzia tarehe 20 hawajakula mboga, ati wanasema ati mboga ni kali. Januari utazitafuta. Sahi hata usikanyage tu, sahi kula tu manyama sijui na mayai sijui na manini. Badilisha tu kila kitu yenye unataka kubadilisha, haribu mwili, jenga jina. Kwa sababu sahi unajenga, unaharibu mwili, unaharibu, unajenga jina. Vile unaweza kunywa makali 50. Januari utatafuta hata makali moja utakosa. Vile unararua mbavu ya mbuzi saa hizi.
Januari utatafuta hata nini, hata githeri ya mahindi mbichi utakosa. Utakuwa unatamani nini. Na by the way unajua watu wajali na wenye wamelipwa tayari, msikuje kutukopa. Serious. Si ati hatuna pesa, ni vile tunafuata maandiko inasema tunafaa kucelebrate mwezi wa tatu. Na unadhani kama ni mchezo. Tuko na pesa bana, ni vile tungependa kutumia. Ni vile tu hatutaki kuzitumia. Eh? Iko na magari ngapi? Hii. Iko na magari kadhaa. Si ndio? Eh. Ione hivyo tu. Ni yangu na utakuja tu kutikopa kama hii. Na wewe uko busy unaharibu. Sura kama mtu ambaye hana akili. Kwani unaharibu hii maneno? Tuonane. Sawa, ni yule yule tu kijana Betty wa Maristo. Na sijaringa, ni kutaka tu kukuelimisha kuwa habari za Mary kupata mimba zilipelekwa mwezi wa sita. Tuseme hata alipata mwezi wa sita. Eh? Kama alipata mwezi wa sita, mimba inafaa kuzaliwa mwezi wa tatu. Mahali mlitoa Disemba, mimi sijui. Unless mniconvince, mniambie mwalimu wenu wa hesabu aliwa confuse, ndio maana mna celebrate Christmas Disemba. Na hata huwezi niambia ati kwa sababu ati mwezi wa tatu watoto watakuwa shule. Tunafaa tu rearrange hii kalenda yetu. Tujue ni aje Christmas ikuwe inakuja mwezi wa tatu. Otherwise, hamwezi sema nyinyi ndio njia. Yesu alisema yeye ndio njia, ukweli na uzima. Lakini sasa wale ambao wanaitafsiri hii Bible wanataka tupate uongo. Kwa sababu Disemba haiwezi kuwa tarehe, hata sina noma na mwezi wa Disemba. Ni mahali ujumbe ulipelekwa Angel Gabriel. Na msidhani ati Angel Gabriel alikuwa amekuwa confused, hakuwa confused. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza, ukiendelea hata ukitaka usome ya pili utapata ni mwezi wa sita ndio Yesu alisemekana atapatikana kupitia Roho Mtakatifu. Yaani Mary atapata mimba kupitia Roho Mtakatifu mwezi wa sita. Sasa kutoka mwezi wa sita hadi Disemba, hiyo ni miezi 6 ama miezi 7? Basi, okota mawili matatu ya kusaidia. Wacha kuharibu pesa na kutajirisha vitu zingine kama Safaricom. Oh, sorry. Na kutajirisha vitu zingine kama apps zingine za maajabu huku nje, sijui zinajiita sijui nini. Mtu anataka tu kukopesha sijui nini. We. Kwani hata wewe hizo pesa zenye unakopa kopa hazikuumi? Interest iko juu kama manini. Alafu wewe unangoja tu unaponda tu raha mstarehe. We, tuonane, nimeongea mingi. Hata najua pengine hakuna kitu umeokota, si ndio?